Hujambo na karibu sana katika usomaji wa magazeti, ikiwa leo ni Alhamis ya tarehe 29 mwezi wa 10 2020. Ungana nami Jacqueline Martin nitakusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo ni kuna gazeti Majira, gazeti Uhuru la kila siku, Uhuru kweli daima, Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe mwanga wa jamii, Tanzania fikra ya kinifu, Mwana Sports katakiwa michezo na burudani, Bingwa na gazeti Sports Extra. Lakini pia magazeti hayo unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema uchaguzi wafanyika kwa amani nchini, matokeo ya awali yaanza kubandikwa vituoni, majumuisho ya kura za ubunge yatarajiwa kuanza kukamilika kuanzia leo. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. NEC yasema uchaguzi umefanyika vizuri kasoro ndogo. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini Watanzania wapiga kura kwa utulivu. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Bilioni 1.2 kugharamia mradi wa lishe, lakini Mdee akamatwa aachiwa, Sugu ataja changamoto. Naye katibu CWT Taifa asafiri kilomita 540 kupiga kura. Naye msemaji wa serikali aridhishwa na utulivu. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Majira, gazeti Uhuru la kila siku. Nikilikamata gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema ni uchaguzi wa kihistoria, amani, utulivu vya tawala, wananchi wajitokeza kwa wingi kupiga kura bila kuwepo misururu mirefu vituoni. Lakini timu ya waangalizi wa kimataifa ya kosho na uendeshaji, lakini wataka Tanzania iwe mfano wa kuigwa duniani. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Da waweka rekodi ya utulivu upigaji kura. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Lakini wananchi waonywa wasikae vikundi wakisubiri matokeo. Habari unaipata katika ukurasa wa 8. Gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema ni hesabu tu, ni baada ya upigaji kura kutawaliwa na utulivu wa kasi, lakini malalamiko ya mawakala kuenguliwa, kura feki kukamatwa ya tamalaki. Habari unaipata katika ukurasa wa 2, wa 3, wa 4, wa 5, wa 6 na wa 7. Lakini Dr. Mwinyi kupokea matokeo yoyote, Seif akieleza uhakika wa kuchaguliwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Ukijipatia nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Majaliwa mgeni rasmi baraza la Maulid leo. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini uchaguzi wa amani, habari unaipata katika ukurasa wa 2. JPM aipongeza NEC maandalizi mazuri. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Na wagombea urais wataka wa Tanzania watunze amani. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nikihamia katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa inasema uchaguzi 2020 matokeo yaanza. Habari unaipata katika ukurasa wa 12. Lakini purukushani zaibuka, mawakala kuzuiwa. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Naye Halima Mdee aingia matatani. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema ukurasa mpya, mawakala wazua tafrani, lakini NEC yaanza kupokea matokeo ya urais. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 hadi wa 5. Rostam aasa polisi kulinda maisha ya raia. Habari unaipata katika ukurasa wa 5. Wenye viti mbaroni tuhuma za mauaji Tarime. Habari unaipata katika ukurasa wa 8. Ukijipatia nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania. Nikumbushe mtazamaji usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani.
Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwanasport. Habari kubwa inasema rungu la TFF la fyatua nyoso bilioni 3, lakini na Kimenya. Nao Simba ya kwepa msala huu, mastaa waweka ngumu Sven kufutwa kazi, lakini vigogo Simba wafyeka vichwa. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mwanasport. Nikihamia katika gazeti la Bingwa, habari kubwa inasema kigogo wa Simba ampeleka chama Yanga, lakini majembe wa Mo Dewji waibuka wafunguka kila kitu. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Mashine ya kazi hii hapa, kocha huyo sasa roho kwatu asema ni raha tu Jangwani. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Nikihamia katika gazeti la Sports Extra, habari kubwa inasema kocha mpya Simba huyo hapa anatokea Asia, lakini amiliki leseni ya UEFA. Mifumo ya Cedric Kaze imetiki Yanga, na kigogo mkubwa atajwa kuhusika katika timua timua ya Simba. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Sports Extra. Gazeti Majira katika kurasa za michezo na burudani, habari kubwa inasema vigogo wa Simba watofautiana kuhusu sakata la Sven, lakini Twaha Kiduku Siri Mohan uso kwa uso. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Majira. Gazeti Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema ni vita ya Yanga Biashara United, lakini Simba Sports Club yatoa ahadi nzito. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Uhuru kweli daima. Gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema Morrison aikosa Yanga kwa adhabu, lakini Simba yaanza kutafuta mchawi. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mwananchi Tanzania. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Simba yaanza kumeguka, lakini Yanga yaiwaza Biashara United. Nikihamia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Simba yasema majembe sasa yamerejea, lakini Biashara yajitoa hofu kwa Yanga. Jipatie nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii kwa habari zaidi. Nikimaliza na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema Farid Musa aongezewa majukumu Yanga, lakini Abbas atajwa umeneja Simba. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kutana on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa na Mijako Martin katika usomaji wa magazeti ya leo. Nyuma ya kamera ni Idi Lugendo na Prosper Chayuga. Nikutakia siku njema.